Dogo Janja na mpenzi wake Queen Lina Toto amebarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza, ambapo imekuwa ni kama surprise kwa sababu huyu mwanadada hajawahi kuposti picha yake la tumbo kabla, lakini baada ya kujifungua ndio tunaona kuna baadhi ya picha hapa tumepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa mwanadada, lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Dogo Janja. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, mpenzi wa Dogo Janja ametuandikia katika hii picha ambayo ametupostia akiwa ni mjamzito, na ameandika kwamba nilikuwa mwanamke mwenye furaha sana kuwa na mwanaume mwenye upendo kama wewe Dogo Janja, lakini sasa furaha imezidi mara elfu, umekuwa sasa baba wa mtoto wetu. Lakini pia furaha sana, nina furaha sana navyowaona pamoja kila siku, wewe na katoto ketu ama wewe na katoto kako. Wewe ni baba mzuri sana, kwa uwezo wake Mungu mtoto wetu atajivunia kuwa na baba kama wewe, kama ambavyo mama yake najivunia kuwa na wewe mume wangu Dogo Janja, nakupenda sana mimi na mwanao. Mpaka sasa hivi bado hatujajua kama wawili hawa tayari wameshafunga ndoa, lakini tunachokijua tu ni kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, na ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana, kwa sababu tumeona picha zao mara nyingi wakiwa wanapiga katika huba zito kweli kweli. Bwana, picha zinazungumza mambo mengi, lakini sasa hivi ndio wanazidi kutuaminisha kwamba wawili hawa kweli wako serious na walikuwa serious, kwa sababu wamefikia hatua ya kuweza kuweka tai zaidi ya kwa kupata mtoto. Unajua mtoto ni kiungo kikubwa kuliko hata hiyo ndoa, unajua kwa sababu ndoa unaweza mkatalikiana, lakini mkiwa na mtoto tayari mnakuwa mko kama ndugu, maana hata mkiachana bado mtatafutana tu kwa ajili ya kuzungumzia mtoto. Okay. Sasa Dogo Janja ameshare na sisi hii clip ya video, clip fupi ya video ikiwa inaonesha watu wakiwa wanapamba hapo. Lakini kabla ya kuiangalia video zaidi, acha nikusomee caption ambapo Dogo Janja ameandika kwamba celebrating the arrival of our little boy with overwhelming joy and gratitude. Thank you to my amazing wife for filling our lives with love and anticipation. Alafu akamtagi Queen Lina Toto, na hapa inatuonesha kukiwa kuna party ambayo nadhani hii party ilikuwa ya siri kidogo kwa sababu kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hii party ilifanywa kisirisiri kwa sababu hata katika mitandao hatukuona ikitrendi, japokuwa tumeona kuna mastaa wameweza kuhudhuria katika hii party, lakini hatujaona shamra shamra mitandaoni, ikiwa inamaanisha kwamba Dogo Janja sasa hivi amekuwa na hataki kabisa masuala ya kutrendi trend ovyo ovyo bila sababu za msingi.
Tano ambazo zimefanyika hapa.
Of course party ilikuwa ni nzuri sana, watu walipendeza, iko classic, yani ni kama party fulani vya matajiri, yani waliohudhuria hapo wote ni watu wanaonekana wanajielewa, watu wenye hela zao, watu wenye mawe yao. Na kuna huyu mwanadada mwingine anafanana sana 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 na tuite mpenzi ama mke, anyway, mke, acha tumpe cheo bana, shakuwa na mtoto. Anafanana sana na mke wa Dogo Janja, huyu ni dada yake, wamekuwa wakihang out pamoja mara nyingi na wanaonekanaga kama mapacha. Kwa ufupi ni kwamba sasa hivi Dogo Janja ameaga chama cha vijana na sasa hivi ameingia katika chama la wababa. Kwa hiyo Dogo Janja amekuwa mbaba. Najua kuna wale watu ambao mlikuwa mnamtazama Dogo Janja akiwa mdogodogo na siku zinakimbia kweli kweli. Kuna sisi ambao tulifika shuleni bwana Dogo Janja akiwa form 1, wakati sisi tukiwa form 4 tukawa tunamuona Dogo shuleni anapita pita, lakini sasa hivi tayari ameshakuwa mbaba. Ndio tujue kwamba watu tunazeeka jamani, na maisha yanaenda spidi sana, kwa sababu ni kama juzi tu Dogo Janja alikuwa mdogo, lakini leo tayari anaitwa baba na anabeba majukumu ya familia. Lakini pia unaambiwa kwamba za chini ya carpet, yani za ndani kabisa, unaambiwa kwamba yule mwanamke aliyezaa na Dogo Janja ni mwanamke ambaye ana mawe kinoma noma, yani ni mwanamke ambaye anajiweza kiuchumi. Kwa hiyo lolote likitokea ni kwamba mtoto hatokuja apate tabu ya maisha, hatokuja kulialia na child support wala nini. So hatuombei, tunaombea waweze kuendelea mbele, waweze kupendana na waweze kufika mbali zaidi. Japokuwa sasa hivi janga limekuwa ni kubwa sana la masingo mama, lakini kwa taswira tu ya nje mimi ninachokiona binafsi ni kwamba Dogo Janja na mpenzi wake wanapendana sana, na sidhani kama kuna nafasi ya wao wawili kuja kutengana, kwa sababu penzi lao lina muda mrefu unajua, na hatusikii ngendembwe zozote wala tashtiti, na kikubwa zaidi wamejiweka kando kabisa na mitandao, mambo yao hawayaleti kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na mastaa wengine ambao wao kitu kidogo tu tayari mtu kashaingia live analia and then kesho anapostiana tena. Kwa hiyo mahusiano kama hayo yamekuwaga hayadumu, lakini kwa hili uhusiano la Dogo Janja la sasa hivi amejipata kiukweli, kwa sababu ametafuta mwanamke ambaye ana akili. Unajua hakuna kitu kizuri kama kupata mwanamke ambaye anajitambua, alafu yuko vizuri financially, so ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia hata wewe mwenyewe kuweza kufika mbali zaidi. So guys, habari ndo hiyo kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu kuhusiana na hii issue ya Dogo Janja kuweza kupata mtoto, basi iko hivyo.
Sana wa Marekani, South, wapi, everywhere, lakini hauna papara na kufanya nao collab.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza mimi naamini kolabo inahitaji chemistry ya kubadilishana mashabiki.
Basi sawa. Sasa kitu ambacho kingine mimi nakipenda sana kutoka kwa Dogo Janja ni kwamba sasa hivi amekuwa matured. Unajua kuna watu waga wanakuwa miili na umri and then hawakomai akili. Lakini kwa upande wa Dogo Janja, bwana, tukisema amejipata tunamaanisha amejipata kweli kweli, kwa sababu sasa hivi hata akili yake imekuwa ni kubwa sana. Yaani zile mambo za ajabu ajabu za ovyo ovyo huko kwenye mitandao ya kijamii huwezi kumkuta Dogo Janja kwa sasa hivi ana skendo. Kitu ambacho mastaa wengi sana wapendi, watu wanapenda kuzungumziwa, watu wanapenda kuongelewa, lakini inawezekana pia kukosa hela kukaa kunawasababisha watu kupenda kuzungumziwa, kwa sababu mtu anajua akizungumziwa basi atapata matangazo katika peji yake Instagram, kitu ambacho Dogo Janja yeye hafanyi. Sijui mnanielewa.
Baridi, ah, baridi, leta ya moto baridi.
Bado anaendelea kufanya ngoma zake kama kawaida, anaendelea kufanya music bwana, lakini ndo hivyo music yake inakuwa sio ile ya moto kama kipindi kile, kwa sababu sasa hivi naona kama Dogo Janja anafanya mziki kwa sababu ni passion yake, ni kitu ambacho anakipenda, lakini sio kwamba anafanya ili aweze kuingiza mkwanja, sio anafanya kama kazi ama kama aweze kupata maokoto. Janja inavyoonekana anafanya muziki kwa sababu ni kitu anapenda, ni kitu ambacho ameanza kukifanya kipindi kirefu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Janjaro amejipata sana sana, na hatujui sasa hivi nyuma yake kuna kitu gani anafanya cha kuingiza kipato, lakini kwa sababu yuko na bosi mtoto tajiri wa kike, basi kila kitu mimi naamini kinaenda vizuri kabisa kwa upande wa Dogo Janja Janjaro. Sasa guys, mimi sina la ziada bana, tukutane tena next time. Msiache kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Ngoma ya Dogo Janja iko out, unaweza kupita kwenye Instagram yake kupata info zaidi.
Siku ya Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa na Ijumaa ndo leo, au sio bana? Ninavyozungumza na wewe sasa hivi, nenda kwenye platform zangu zote, au sio bana? Mziki umetoka na mziki uko hapa, au sio bana? Hii hapo ni Kilimanjaro.
Basi sawa, habari ndo hiyo, na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.